Mambo yanaendelea kuwa moto hapa, mambo yanaendelea kupamba na mambo yanaendelea kuwa ya moto moto. Imekuwa ni Friday ya moto ambayo of course tulikuwa tunaiwait ni Sabasaba, right? Na niko na mmoja kati ya designer ambaye nguo zake zimetumika hapa sana, watu wamezivaa sana, of course kwenye duka lake ndo zimetoka. Kwa hiyo leo nimeona nipige naye mastori ili kwamba tuweze kujua nini na nini na nini ni nini, au sio? Kama kao boss, unyama ni mwingi.
Ya kama kawa. Jamani mwingi si.
Kabla ya kuendelea na mambo mengine tujue jina lako kwanza.
Ya kwa majina naitwa Mtalibani before Bernard.
Mtalibani before.
Bernard.
Nimesikia kwamba wewe ndio umehusika na watu wote hapa, watu wengi nguo walizovaa zimetoka kwako. Kuna ukweli ndani yake?
Ya ndio, japokuwa si wote lazima, ila kuna baadhi ya wale wasanii zaidi sana wakuu.
Wasanii wakubwa.
Ya.
Na pale kwenye duka lako nguo ya gharama ya chini kabisa ni bei gani?
20,000.
20,000.
Ndio.
Na wengi waliochukua nguo pale wasanii wamechukua kama bei gani hivi?
Wasanii wengi bana wamechukua zile, kuna baadhi wamechukua za 100,000, wengine 60,000, wengine kuna baadhi wamechanganya yani. Kwa wingi unakuta yani anaeneza 100,000, 200,000, 250,000.
Bonyeza kwa pingi.
Yeah.
Kwa ndo wengi wamechukua kuanzia 100,000, 200,000.
Yeah, dice.
Of course wewe ni mtu ambaye duka lako ni kubwa sana hapa, mwenye maduka yake. Nini ambacho unawashauri wasanii? Kwa sababu wasanii wengi bwana tunawaona wanavaa kindezi. Sasa maybe wewe ambaye una duka kubwa unaweza ukawashauri neno lolote ambalo likawa likakaa kwenye ubongo.
Yeah, mimi kwa mashauri yangu labda ni washauri tu kwamba kuvaa japokuwa ni kitu muhimu sana na kupendeza ni gharama.
Ndio.
So ukitaka vya gharama karibu home. Yeah, nguo za gharama zipo, kama unataka kupendeza njoo nyumbani.
Unawakaribisha nyumbani.
Yeah.
Na watoto wakali lini hawakuja kununua pale?
Watoto wakali wapo japokuwa yani sipo kwa watoto zaidi sana. Ila kwa vijana yani si unajua mimi mwenyewe kijana.
Kwa vijana ndio wanahusika ndio.
Lazima niwafaishi.
Na sasa wewe mwenyewe nguo ambayo huwezi kuvaa ya gharama ya, yani ukivaa nguo ya gharama ya chini inaanzia bei gani?
Na kwa hapo ina depend, maana mimi hata kwenye mtuma naingia, ila ina depend je na nitapendeza au kama sijapendeza.
Na hapo unaangalia kupendeza.
Yeah.
Wewe unatarajia wewe kama wewe unatamani maybe msanii gani aje anunue nguo kwenye duka lako ambaye labda ni mkubwa hapa?
Yani mimi natamani wengi tunajapokuwa na wateja wengi wasanii wakubwa.
Ndio.
Kuna P-Boy mwenyewe, kuna P-Boy anafika.
P-Boy anakuja pale kwako. Anakuja na bei gani? Yaani akija pale anakuja kununua nguo ngapi yani?
P-Boy mara nyingi sana huwa utakuta kwa wiki hata mara tatu anaingia dukani.
Kwa wiki anakuja mara tatu.
Mara tatu anachukua nguo afu niambie sasa.
Anachukua nguo. Oh, I say kuna watu wana hela nyie. Ukija kwa madadadada hawa ni msichana gani ambaye wewe unatamani aje anunue nguo kwako?
Madada wale kama kuna baadhi kama sijui nanili si tuseme wasaidizi, si tuseme wasanii wa kina Nyago wale.
Wale wakina video vixen wale.
Ma video vixen nani kwa hapo ndo I don't know.
Video vixen ni wale ambao wanacheza cheza na wasanii kwenye video.
Si ndio kwa kambi humu yani mimi sijui hata mmoja wao, maana unakuta kila mziki ina wa kwake. Sasa wafahamu bale yani inaomba.
Ndio. Wewe unataka wateja wa aina gani? Wateja ambao unawapenda wewe?
Mimi yani sichagui wateja, ila mteja yote yule welcome.
Kuna wateja wale ambao wanakuja, bwana punguza bei, fanya hivi na hivi na hivi na hivi, na kuna wale ambao wanatoa hela. Kati ya hao nani unapenda?
Yani mimi nataka yule atoe hela tu. Hamna maneno mengi.
Yes, niko na Mtaliban. Huyo hapa bwana. Kama umeweza kuona watu wamependeza hapa kwenye Sabasaba, basi wameweza kupita kwenye duka la huyu jamaa na kushauri basi na wewe kama vipi unaweza ukazama pale ukajipatia mzigo wako. Bila shaka tena una posti eh?
Of course.
Kuposti mizigo kwenda US.
Na post.
Watu wanakupata kwa namba gani mzee?
0743 12 53 80.
Yes, basi ndo Mtaliban. Huyu mzee bwana mimi namu appreciate sana na ninakubali sana. Hii hapa ni Mauzo Classic TV, una subscribe, una like, una share, una comment, kila kitu kinaendelea ku stay good. Na Friday hii hapa ni ya moto sana. Erasto Busman yuko nyuma kule ameshikilia kitufe cha kamera.